Bati.
BMG PamojaDaima.
Wanawake katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wamekuwa chachu ya mabadiliko ya ujenzi wa makazi bora, ambapo kupitia vikundi vyao wamekuwa wakihamasishana kujenga nyumba za bati na kuachana na nyumba za nyasi.
Tunatupa nyumba za majani ambayo tulikuwa tumekaa tunaishi mazingira, sasa hivi tunayatupa hayo manyasi, tunaezeka bati. Nyasi ni za kula ng'ombe, kwa sababu tumeona kauli mbinu yetu ni kuboresha makazi.
Mwamko wao umekuwa wa kustaajabisha na wa kipekee. Badala ya kuchangishana fedha na kila mmoja kutumia kwa mahitaji yake binafsi, wao wamekuwa na utamaduni wa kuchangiana vifaa vya ujenzi na kushiriki nguvu kazi pindi mwanachama anapoanza ujenzi.
Tukasema kwamba jamani, mchanga tusombe, tukimaliza maji tutasomba, tununue tu kifaa cha kujengea, tuanze kujenga nyumba. Sasa mwisho wa mwaka tunapata gawio la faida. Gawio la faida hilo yule wa kwanza anatoa kama milioni. Sasa hiyo milioni anaiweka kwenye nini? Kwenye ujenzi.
Kuna vikundi vingi vya wanawake wilayani Misungwi ambavyo vimefanikiwa kupitia hamasa hii. Miongoni mwa vikundi hivyo ni Witogwa, jina la asili ya Kisukuma lenye maana ya upendo.
Tumesema hela ya mgawio wa faida ukitumia bila kujenga labda uugue. Lakini ukitumia bila kujenga tunakufuta kwenye kikundi.
Kikundi hiki chenye wanachama 12 kilianza miaka zaidi ya 5 iliyopita na sasa kinajivunia wanachama wake 10 kukamilisha ujenzi wa nyumba za bati, huku wanachama wawili nyumba zao zikiwa usawa wa kupauliwa.
Hata sisi tumehangaika na kikundi, tulikuwa wengi, tulikuwa 25, lakini tumebaki 10 na ngapi na 2.
Kutokana na hamasa hii ya wanawake wa Misungwi katika kujenga makazi bora, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel anafika katika kijiji cha Idetemya, kata ya Usagara, ili kutoa hamasa zaidi kwa wanajamii kuboresha makazi yao.
Wanaume inakaaje hiyo ngoma sasa kina mama sasa sio kina mama, si ndio? Kina wanaume sisi tunakuja sasa, sinawahamasisha jamani, tuanze kujenga na sisi. Mnaonaje hiyo? Tushirikiane na kina. Lakini mimi nikiangalia wanaume waliokuja hapa ni wale ambao wameshawaelewa kina mama. Wengine ambao hawajaelewa kina mama watakuwa wamekula kona waliposikia na kuja. Au unaonaje hiyo? Hawa wanaume walioko hapa ni wale waliokushaelewa, ndio maana sijaongea sana. Wao wametuelewa. Lakini mheshimiwa diwani, tutazunguka afu itishe mkutano hadhara pamoja tukiwa na mbunge, tuhamasishe wanaume kushirikiana na kina mama kujenga nyumba bora. Tutakuja kufanya hivyo, sawa eh? Niseme nimefarijika sana, lakini niseme kwamba nimeona kitu cha pekee kwenye wilaya hii ya Misungwi. Wanawake oye! Wanawake oye! Hii ni mfano, huu ni wanawake mfano, ni hizi ni nyumba ambazo zimejengwa na wanawake wenyewe. Ninaombeni waandishi wa habari muwaambie Watanzania jinsi wanawake wa Misungwi walivyo wachapakazi na kuhamasisha wanawake wa sehemu zingine wachapakazi kama wanawake wa huku. Sawa jamani, nitarudi tena kuja kutupa majani pamoja na nyie na kuweka bati. Mheshimiwa Maendeleo ya Jamii na mwenyekiti wa halmashauri, utanikumbusha mkuu wa wilaya yuko hapa, jemedari huyo hapa. Hebu tukumbusheni sasa, tukirudi tena event nyingine itakayofuata ni kwa ajili ya kuja kushirikiana na nyie kuweka bati, si ndio? Sinawezekana hiyo? Yes, tunakuwa na vifungu vidogo vya kusaidia kina mama unaowakuta wakitembea, si ndio? Tutarudi kwa ajili ya hiyo kazi, tutaenda kupanga alafu tuje tutembee pamoja, si ndio? Siku ya kwanza unaniruhusu niahidi, nikienda wakati tuko bungeni, tunatoroka na mbunge wenu, tunamkuta diwani, tunafanya mzigo hapa, tutaongea jinsi ya kufanya.
Jitihada za ujenzi wa makazi bora katika wilaya ya Misungwi ziliibuliwa kupitia kampeni za wadau mbalimbali ikiwemo shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana Kivulini kwa kushirikiana na serikali.
Mchango wa Kivulini ulikuwa ni kutoa elimu nyumba kwa nyumba kupitia vikundi, kupitia makongamano, kupitia midahalo mashuleni, elimu ya kutokomeza ukatili, kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Na baadaye tukaja kubaini wakati wa mavuno kunakuwa na wimbi kubwa sana la kina mama maarufu kama nzige wanaotoka mijini kuja huku kujiuza, na wakifanya wanaume wengi wakitelekeza familia zao wakitumia vibaya mavuno. Kwa hiyo tukaendelea kutoa elimu hiyo ya ukatili, lakini tukawajenga akina mama Kwa ajili ya kuelewa haki zao, kwa ajili ya kuelewa umuhimu wa kujiamini na maendeleo, waanze kujengeana. Lakini tukawahimiza sana wasigawane pesa, wagawane vifaa. Na hii ni baada ya kugundua pia kuna mahusiano makubwa sana kati ya makazi duni na ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kutokana na mabadiliko yaliyoanza kuonekana, mwezi Agosti mwaka jana 2020, serikali ilizindua kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha wananchi kujenga makazi bora, uzinduzi uliofanyika katika wilaya ya Misungwi ambayo imekuwa ya mfano nchini, ambapo mgeni rasmi alikuwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anayeshughulikia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu.
Na tuna vikundi asili vingi ambao vimeanzishwa katika wilaya yetu ya Misungwi. Ukienda Mondo, mwaka jana tulikuwa na katibu mkuu wako, naye alikuja kuzindua zile nyumba pia, ambao vikundi vimeamua sana sana ni akina mama. Kitu kinachonishangaza ni akina mama, lakini akina baba siwaoni. Akina mama hawa ndio wamelichukua lile jukumu la wababa kuanza kujenga nyumba. Ni upendo wa ajabu sana, kwa sababu angeamua wangeacha, lakini wanaona kwamba anayetabika sana ni mwanamama, kwa wakaamua kulibeba ile jukumu kwa ajili ya kujengeana nyumba.
Wanawake 12 wamewajengea wanaume nyumba ambazo hawakuwahi kujenga tokea waoe wanawake hawa. Kwa mimi niseme ifike mahala kwa kweli, kwanza tuthamini na kuheshimu mchango wa mwanamke. Hakuna mwanamke kumuita golikipa wala sijui hakusoma. Akina mama hawa wameishia darasa la 7. Yule mama mwingine anasema hata nyumba ambayo alikuwa anakaa kipimo cha mlango kilikuwa ni mme wake ndiye alivyokata ule mti kwa ajili ya ufupi wake tu, akaona inatosha akajenga hicho kijumba hicho hicho. Lakini leo wanaishi kwenye nyumba ambayo na wao wanaishi kama watu, wanajivunia. Wanaume wengi tunatafuta sifa tukiwa baa, tukiwa wapi, lakini namna gani kujivunia nyumbani kwako napo ni jambo muhimu sana. Kwa mimi niseme wanawake wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa kaya. Wanaume hatuna budi kuwashirikisha na kuwathamini kwa kiwango kikubwa.
Hii ni BMGTV, nami ni George Binagi, GB Puzzle.
Ebutupanyasi mayango we kabati. Sese bana wito kwa torese manumba. Ebutupanyasi mayango we kabati. Sese bana wito kwa torese manumba. Ebutupanyasi mayango we kabati. Ebutupanyasi mayango we kabati. Kikundi sha wito kwa Kikundi sha wito kwa sharelilege.
BMG pamoja daima.